Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na video hii. Ni video ambayo inamuonesha kocha wa klabu ya Yanga akizuiliwa kama alikuwa anataka kufanya tukio fulani hivi kwa mwamuzi baada ya kutokuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi katika mechi kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mechi ambayo ilimalizika kwa Yanga kushinda goli 1-0. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameposti video hii ambayo inamuonesha kocha wa klabu ya Yanga na kuambatanisha na ujumbe huu, namnukuu: "Nitashangaa kumuona huyu mwalimu kwenye tuzo ya makocha bora msimu huu. Haijalishi ameachivu nini, lakini hastahili chochote kwa utovu wake wa nidhamu uliopitiliza. Au kama mwalimu mkuu unakuwa na tabia za hivyo, ina maana asingezuiliwa angepigana. Vitendo hivi vinachafua mpira wetu na inaonekana ligi ni ya wahuni wasio na ustaarabu kabisa. Kama kila asiyeridhishwa na maamuzi afanye vurugu, hii si itakuwa ligi ya kina Mwakinyo? Alafu hapo bado hapo kwenye mchezo, huyu mwamuzi alishindwa nini kumuonesha kadi nyekundu? Hii tabia ya watu wa nyuma mwiko kuwafanyia vurugu waamuzi imeota mizizi sasa. Tazama video ya pili na ya tatu. Video ya pili ni watu wa nyuma mwiko wakitaka kuwapiga waamuzi wiki iliyopita kwenye mechi ya Ceasiaa Queens na Nyuma Mwiko Princess katika uwanja wa Samora Iringa. Waamuzi waliokolewa na polisi na wakatoka uwanjani chini ya ulinzi mkali kweli kweli. Hii tabia inapaswa kukomeshwa tena kwa haraka, kulinda thamani na hadhi ya mpira wetu. Hatuko tayari kuona watu wachache wanachafua taswira ya mpira wetu, na hawa nyuma mwiko lazima wakumbushwe kuwa hawapo juu ya sheria." Hayo ni maneno ya Ahmed Ally baada ya video ya kocha wa klabu ya Yanga Gamondi kusambaa katika mitandao ya kijamii, huku akitaka kumletea vurugu refari aliyekuwa akiongoza mechi kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Niambie hapo kwenye comment, una mtazamo gani juu ya maneno ya Ahmed Ally? Niandikia hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi.